Bwana Yesu na asifiwe sana, mtu wa Mungu aliye hai. Ngoja nikupe siri ya maisha. Maisha ni kuomba. Maisha ni kuomba, my friend. Yaani kama hujaanza kuomba, hujaanza kuishi. Au hujaanza kuishi, haupo hatarini. Maisha ni kuomba, sio kuombewa. Sio leo hii tuna watu ni wavivu wa kuomba Mungu, na unakuta wamejaa lawama kila wakati, vita kwa haviishi, kwa sababu kila kitu anataka aombewe. Yaani kuna mtu mpaka anaombewa, yaani kila mtu anayesikia mtumishi wa Mungu anapeleka kichwa. My friend, utaota mpaka kipara. Kuna watu ambao wanataka kuombewa mpaka wameshaota vipara ya kuwekewa mikono. Kila mtu akija huyu anamwekea mkono. My friend, maisha ni kuomba. Sateparatas. Maisha ni kuomba. Biblia imesema, Yesu akatuambia kwamba kwenye ile Luka 11 kwamba imewapasa kuomba sana bila, yani siku zote, wala msikate tamaa. Maisha ni kuomba. Kuomba sio kwa misimu. Vita yako haiishi, unapigana vita ambayo haiishi kwa sababu kila wakati hautaki kumtafuta Bwana. Unapenda kuombewa sana, unapenda kuwekewa mikono. Ukiona wewe kila mtu anayekuja unapeleka kichwa akuombe, wewe ni mvivu, wewe hufai. Maisha ni kuomba. Kama hujaanza kuomba, hujaanza kuishi. My friend, pray, pray, pray. Pelatusapata. Hii dunia usipoishi maisha ya kuomba, my friend, utakuwa ombaomba wa maombi. Utakuwa ombaomba. Unapaswa kuomba, my friend. Acha ujinga, omba, omba, omba. Unataka Mungu akuinue kimaisha, akuinue kihuduma. You don't, hauna muda wa kupray, hauna muda wa kukaa na Bwana. Eti unajiita ni mhubiri wa kimataifa. Mhubiri wa wapi? Utahubiri kwenu mpaka unazeeka. Unajiita ni mwimbaji wa kimataifa ajaye, eh? Ukiwa unajiangalia kwenye selfie kwenye simu yako, unajiangalia, mimi ni mwimbaji mkubwa ajaye, mimi ni mhubiri mkubwa. My friend, haitakuwa, haiwezi kawa kama una muda wa kuomba. My friend, shetani anajua kuwa wewe akikuruhusu uwe huyo unayejiona, my friend, utamzozoa sana. Utamharibia mambo yake. So namna gani ya kumkwepa sasa, ya kumshinda? It is prayer. Prayer. Sapelutos and pelit.